Yes, bwana, ni siku nzuri kabisa mapema sana hii ya leo, na leo ni siku nzuri ya Ijumaa tulivu, na sisi Mfalme wa Soka kama kawaida huwa tunakuletea taarifa za kimichezo ambazo zimejiri papo kwa papo. Na asubuhi ya leo hali yako ikoje? Ubuheri wa afya huko ulipo? Ni kusii tu uendelee kusubscribe channel yetu ya Mfalme wa Soka, lakini pia endelea kucomment, endelea kulink, kushare link, lakini bila kusahau pia endelea kulike huko huko ulipo ili mambo mazuri yasikupite. Maana taarifa kubwa na nzuri asubuhi ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alfajiri ya leo wameanza safari moja kwa moja kuelekea kule Botswana kuwafuata Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unachezwa hiyo kesho siku ya Jumamosi majira saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa kikosi kimeondoka na wachezaji 20 ambao wamesafiri kuelekea huko na ndege maalum kwenda nchini Botswana. Wanacheza mchezo wao, nimekuambia, ligi ya mabingwa Afrika katika hatua hii ya makundi. Sasa kikosi ambacho kimesafiri, wengi ndipo ambapo walikuwa wanatamani sana kupafahamu nani ni nani, nani ameenda, nani amebaki, chini ya kocha General Benchika, wao wanamuita General Abdelhak Benchikha, ambapo yeye ndo mwamba kiongozi wa vita kabisa katika kwenda kuzisaka pointi tatu muhimu kwa Wabotswana hao, ambapo kumbuka Simba mpaka sasa wana pointi moja pekee, wale Jwaneng Galaxy wakiwa na pointi tatu walipata dhidi ya Wydad Athletic Club pale Morocco. Sasa kikosi ambacho kinasafiri, goalkeeper ni Ayoub Lakred, Ali Salim pamoja na Hussein Abel, ambapo Aishi Salum Manula bado anakumbwa na majeraha, kwa hiyo hajasafiri na timu. Golini ataongoza Ayoub Lakred, lakini pia Ali Salim na Hussein Abel. Kwa upande wa madefender, yani mabeki, wako Shomari Kapombe, wao wanamuita Show Me the Way Baba Esther, lakini Mohamed Hussein Tshabalala, ball control, ball balance, ball jagla Mwamba yupo, lakini pia Che Malone Fondoh akiwepo pia katika eneo lake la beki, wakati Henock Inonga Baka, Kennedy Wilson Juma, Israel Patrick Mwenda pamoja na Hussein Kazi. Kwa maana mabeki waliosafiri, mabeki wa kati mpaka sasa wamefika takribani mabeki takribani 1 2 3 4 5 6 7, mabeki 7 wamesafiri. Hao ni madefender tu. Lakini kwa upande wa wachezaji nikimaanisha viungo, yuko Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté Putin, Mzamiru Yassin Saidi Selemba, N'Golo Kanté wa Mazimbu huyo, lakini pia Clatous Chota Chama, Elham Yadori Duago, Saidoni Manzokiza, lakini pia yuko Luis Jose Miquissone pamoja na Somba Somba Willy Essomba Onana wakiwa wamesafiri na kikosi hicho. Kwa upande wa midfielders, sasa hapo baadhi ya wachezaji hawajasafiri pia, wachezaji wazawa kama kina Shabani Chilunda hawajasafiri na hiyo timu. Lakini kwa eneo la viungo watu wamesheheni kweli kweli kama ambavyo umesikia hapo. Lakini ukijaribu kuangalia katika eneo la forward line yao, ikiongozwa na Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Kibu Dennis, hicho kikosi ambacho kimetaradadi kweli kweli, na safari imeanza mapema alfajiri ya leo na ndege ya kukodi kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kikosi cha kocha Abdelhak Benchikha General, kocha wa Simba, amezingatia zaidi wachezaji ambao wako fiti na utimamu wa mwili. Mfano Ayoub Lakred kwa sasa ameimarika sana. Unaona mechi aliyodaka juzi dhidi ya kikosi cha timu ya wamecheza hapa katika uwanja wa Benjamin dhidi ya ASEC Mimosas, alifanya kazi nzuri sana, ingawa goli alilofungwa huwezi kumlaumu, lakini pia Ali Salim amefanya kazi bora sana, tunafahamu ubora wake. Hussein Abel ni goalkeeper mzuri sana, ingawa bado hajapewa nafasi. I think this time around anaweza akapewa nafasi, kocha mpya na mabadiliko mapya. Lakini ukijaribu kuangalia kwa madefenders, wale wale wote wameanza: Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone, Henock Inonga, Kennedy Juma, Israel Mwenda na Hussein Kazi. Lakini kwa upande wa David Kameta Duchu bado yeye safari yake ni ndefu, hajapata nafasi ya kuanza, ila Wakongwe wawili wapo, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, Che Malone na Henock Inonga. Naona dhahiri shairi Henock Inonga Bakari ya kucheza na Che Malone Fondoh katika eneo lao la ulinzi, watarejea uzuri kabisa katika eneo hilo kwenda kulitibu au kwenda kutibu matatizo ambayo huwa yametokea pale katika eneo hilo. Alafu viungo sasa ndo Fabrice Luamba Ngoma anaweza kaanza na Sadio Kanouté au na Mzamiru Yasin, alafu Clatous Chota Chama na Saido Manzokiza, Luis Miquissone na Essomba Onana wanaweza wakapata nafasi. Essomba Onana always anaweza kaanzia bench, lakini pia Luis Miquissone anaweza kaanzia bench, Chama na Saido Manzokiza wanaweza kaanza ndani, alafu kwa forward ndo kina Moses Phiri, kina Kibu Dennis, kina Jean Baleke. John Raphael Bocco amekuwa gumzo, yeye ndo mchezaji pekee ambaye wengi pengine walitamani kumuona, lakini mamba hajasafiri na timu. Inawezekana kuna shida mahali, aidha majeraha na vitu kama hivyo, lakini John Raphael Bocco sio miongoni mwa waliosafiri na Timu hiyo. Kwa hiyo mambo mazuri, naona dalili ya mnyama kwenda kutengeneza historia mpya katika kikosi hicho, kwa sababu jaribu kuangalia haraka haraka utagundua kile ambacho Simba anakitaka chini ya kocha huyu mpya kwa sasa. Na leo hii unaweza ukasema kwamba kikosi kitaenda kufanya mazoezi ya mwisho pale Gaborone, Botswana, kwenda kuwakabili hawa jamaa. Jwaneng Galaxy ni miongoni mwa timu bora sana kwa sasa, ikiwa imefanya vizuri sana katika michezo yao. Kumbuka waliwatoa Orlando Pirates, Orlando wale wazuri kabisa, lakini wamewafunga nyumbani kwake Wydad Casablanca, kitu ambacho kimekuwa kigumu sana. Simba amekuwa wakijaribu, lakini imekuwa ngumu sana kwao. Lakini Jwaneng Galaxy amefanikiwa hilo na akionyesha umwamba wake akifunga bao dhidi ya Wydad Casablanca nyumbani. Atakucheza na Simba ambayo pia Simba ni kama anaenda kulipa kisasi. Msimu 2020 nafikiri 2021 Simba alipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na alipoteza kwa idadi kubwa magoli, goli 3-2, na akaondoshwa moja kwa moja mnyama. Na wana wachezaji hatari sana wa kuchungwa kama Gilbert Baruti. Gilbert Baruti ni miongoni mwa wachezaji hatari sana, lakini pia Daniel Msendami, Wendela Wela Rudia, lakini pia hao ni maforward hawa pamoja na viungo. Lakini pia kuna mwamba anaitwa Ngobisa Masaku, huyu ni kiungo. Huyu Ngobisa Masaku bwana, mwamba anajua sana huyu, hatari na anakata umeme kweli kweli. Pia kuna mwamba anaitwa Benson Kitso Bolasi, mwamba anajua. Kuna mwamba mmoja anaitwa Gift Moyo. Huyu Gift Moyo nafikiri mnamfahamu, mnamkumbuka huyu mwamba eh. Faka kazi nzuri sana. Mwingine anaitwa Kotwelo Mpolokange, mwingine anaitwa Thaba Linyane. Hawa ni madefender, mabeki hawapitiki. Kuna mwamba anaitwa Resaboka Tatanye, ni miongoni mwa midfielders hatari. Mwingine anaitwa Tabang Vincent Sisenyi, mwingine anaitwa Poko Golsene, miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao ni wa kutazamwa sana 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 sana. Hawa ndio wachezaji ambao walikuwa kwenye transfer market, na msimu huu asilimia karibia 90 ya wachezaji wengi wanacheza ligi ya pale pale Botswana. Kwa hiyo wanafahamu lugha nzuri, wanazungumza pamoja na mambo mengine kama hayo. Mnyama kuna kazi ya kufanya kuhakikisha anapata matokeo katika kikosi hicho. Ukijaribu kuangalia kuna jamaa anaitwa Dr. David. Dr. David anacheza eneo la center back, ni miongoni mwa wachezaji hatari. Fortunate Tulare, mchezaji wa hatari sana. Mwingine anaitwa Tabang Mokesi, mchezaji hatari. Ni mchezaji wa kuchungwa sana anaitwa Tatayane Ramatlapeng. Huyu mwamba ni forward striker, lakini pia Resabaka Tatanya huyu pia ni forward. Miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga lakini pia wana determination ya hali ya juu. Kinachowabeba sasa hivi Jwaneng Galaxy ni ubora wao katika eneo la utimamu wa mwili. Wamba wanajua sana, wamba wamejiwekeza, wamba wamewekeza nguvu kubwa na uwezo mkubwa nao. Kwa hiyo cha kufanya ni mnyama kwenda na nguvu zote, kwenda kujituma haswa ili kupata matokeo, lakini chini ya kocha Benchika tunaamini kwamba mnyama anaweza kaenda kupata matokeo. Endelea kulike, endelea kusubscribe, lakini pia kumbuka mechi hiyo itakuwa live kupitia Mfalme wa Soka. Tutakutangazia hiyo mechi uzuri kweli kweli kesho ili usipate kukosa. Lakini pia mechi ya Yanga tutakutangazia. Ahali wameshaingia mjini asubuhi ya leo, wamekuja na masufuria, wamekuja na mapipa yao, wamekuja na magodoro, wamekuja na kila kitu. National Ahali bwana, Ahali hawa dhidi ya Young Africans. Endelea kuenjoy, endelea kusubscribe.